Jamaa na marafiki wa Edward Gitau aliyefahamika zaidi kwa uchoraji vibonzo katika gazeti la Taifa Leo, Juha Kalulu, wameelezea kusikitishwa kwao na kifo chake Jumatano alasiri. Gitau ambaye alianza kuchora Juha Kalulu kwenye gazeti la East African Standard mwaka 1954 kisha Taifa Leo hadi kifo chake, ametajwa kuwa mtu mkarimu mwenye kupenda kazi yake. Mashirima Kapombe anaarifu.
Jamaa na majirani wanatazama picha ya Edward Gitau inayoashiria kazi aliyoifanya tangu mwaka wa 1954, picha ambayo alikabidhiwa na mchoraji mwenzake wakati mmoja.
Alianza kama yeye bado, sisi bado hatujazaliwa.
Kazi ambayo watoto wake wanasema ilimpa mapato si haba.
Amewahi kununua mashamba na hata akapata mali ingine kutoka kwa hiyo uchoraji.
Majirani nao wanamsifu kwa ukarimu wake katika kuhakikisha walipata habari.
Kija kama wakati ya Jumamosi tunaingia kwake tu tukasome hii magazeti.
Sehemu yake ya kazi katika jumba la Nation, upweke uko bayana. Lakini upweke huo unazibwa na mojawapo ya vitabu vyake vilivyojumuisha vituko vya Juha Kalulu, kibonzo alichochora kuanzia miaka ya 50 katika gazeti la The East African Standard na baadaye katika gazeti la Taifa Leo kuanzia mwaka wa 1961 hadi kifo chake Jumatano alasiri.
Alikuwa anasema atachora hadi pale nguvu zitamuishia.
Unapoona tu vibonzo vyake, furaha tu. Jinsi anavyoelezea tukio, anaieleza kwa njia ambayo inakuvutia tu.
Alichangia pakubwa kuifanya taaluma ambayo inaheshimika kama kazi zile zote zingine.
Mara ya mwisho alipokuwa kazini ni takriban miezi miwili iliyopita alipoanza kuugua na kulazwa hospitalini. Wengi waliofanya kazi naye wanamsifu kwa wepesi wake katika kuwasaidia kujijenga.
Enough space so I have actually. Ni mtu ambaye alikuwa ana ushauri na busara.
Alikuwa ni baba wa wachoraji vikaragosi nchini Kenya.
Mzee Edward Gitau aliyefariki akiwa na miaka 86 anatarajiwa kuzikwa wiki ijayo. Kalulu, endesha baiskeli polepole. Ala, siwezi, baiskeli yako hii haina breki. Haina breki? Basi tumia visigino ufinye tairi. Ati visigino vyangu vimo ndani ya viatu. Kisha anapoanguka mwenzake anamwambia, ah, Kalulu wewe bure na mtu mbaya kabisa. Kalulu anajibu, usinilaumu wewe, laumu baiskeli yako mbovu. Ndio ucheshi wa mzee Edward Gitau ambaye baada ya miaka 62 ya kuchora vibonzo, mafunzo aliyotoa na ucheshi wake kupitia Juha Kalulu yatakuwa vigumu kusahaulika. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.